Viongozi wenzangu, tuwache kusumbua rais. Rais amechaguliwa ili tuweze kupanga maendeleo na kusimamia maendeleo ya Wakenya milioni 45. Rais hajachaguliwa kushughulikia watu 5, 6 wa upande hiyo nyingine. Sasa haiwezekani kwamba kwa miaka 4 watu wawili, watu watano, 6 wanamsumbua rais ati tubadilishe katiba kwa sababu ya tamaa yao ya kutafuta vyeo. Saa hizi hiyo imeshindikana, tena wanazidi kusumbua rais saa hizi ati sisi utupange kama watu ya NASA. Sasa rais anasumbuka na hiyo watu kujaribu na hawaelewani, kila mtu ako na tamaa, huyu ako na tamaa, huyu mwingine anasema sijui ako na risasi ngapi, ule mwingine anasema hawezi kufanya kazi na huyu mwingine. Sasa wanamsumbua rais badala ya rais kufanyia kazi wa Kenya. Sasa rais amekuwa ati anashughulikia watu watano hapo kujaribu kuwapanga na tamaa yao na kiburi yao na mambo yao ya ego kubwa, mpaka Kenya imekwama kwa sababu wanaume wachache hapo wanazunguka wakitafuta mambo yao. Tunataka tuwaambie nyinyi, wakati mnaendelea na confusion, Wakenya wale wengine wote tayari wamejipanga, tunawangoja. Ama mnasemaje watu wa kanisa? Sisi tumejipanga na tunajua dunia tunaenda namna gani, na tunajua ni uchumi kwanza. So mimi nataka niwaambie hawa, wacheni kupoteza wakati ya rais. Nyinyi kama hamuwezi kujipanga, tutakutana na nyinyi huko mbele. Wacheni rais afanyie kazi wa Kenya milioni 45. Rais si mfanyikazi yenu nyinyi peke yenu, ama namna gani? Tunaelewana? Kwani tulichagua rais aende afanye kazi ya NASA kuunganisha watu ambao wameshindwa kuungana? Hapana, hapana. No, mimi nimelaumiwa zaidi na wale ambao tunashindana na wao. Wanasema huyu bwana anasaidia makanisa, anasaidia mama mboga, amesaidia watu wa bodaboda. Na ni kweli, hawajasema vibaya. Wanasema nimefanya kazi hiyo yote. Na mimi nataka niwaambie nitaendelea kufanya kazi hiyo hata zaidi. Na wacha sasa hii tunatoa pesa yetu ya mfuko kusukuma hiyo kazi. Kuanzia mwaka ujao, hawa bodaboda na mama mboga na hawa wengine tutaweka pesa ya serikali kuwasaidia. Sijui kama tunaelewana. Yes, kwa sababu hata hawa ni walipa ushuru. Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu, mbona mko na shida na sisi tukienda kanisani? Mbona mko na shida mama mboga akisaidiwa? Mbona mko na shida na mtu ya bodaboda akisaidiwa? Ile hali nyinyi wakati mnatafuta kura mnaenda mnapatiana shilingi 100 ama 50 upigiwe kura. Na hiyo si handout, usemi ni handout. Lakini kanisa ikisaidiwa ama mama mboga asaidiwe ama mtu ya bodaboda asaidiwe afanye biashara, mnatuambia ati ni handout. My friends, pengine sisi sio magenius, lakini sisi wajinga. Please. Ama ni aje? Si ni kweli? Sasa kama mtu anakupatia 50 ama 100 umpigie kura, umpatie kazi ya miaka 5, na alafu analalamika saa ile mama mboga amepatiwa 5,000 ama mtu ya bodaboda amepatiwa 10,000 ya kufanya biashara yake, anasema hiyo ni mbaya, ati hiyo ni handout. Tafadhali tuache utapeli na ukora. Tukubaliane ya kwamba lazima kuwe na mpango ya kuinua kila Mkenya tuweze kutembea safari moja ikiwa hakuna Mkenya amewachwa nyuma.